Hii inaweza ikawa ni taarifa mbaya kweli kweli kwa mashabiki wa klabu ya Simba, kwa sababu hapo awali tetesi zilikuwa zikieleza kwamba Luis Miquissone ataweza kurejea katika klabu ya Simba japo kwa mkopo, lakini mambo yamekuwa tofauti kwa sababu klabu ambayo anaitumikia hapa anazungumzia Al Ahly, wao wanataka kumuuza moja kwa moja baada ya kuweza kumtoa kwa mkopo katika klabu ya Aba ya pale nchini Saudi Arabia. Hakuweza kuonyesha kiwango bora, hivyo Al Ahly wao wanataka waweze kumuuza moja kwa moja, lakini kwa upande wa Simba wameweza kupeleka ofa, lakini kiasi ambacho kinatakikana ni kiasi kikubwa kweli kweli cha fedha, inatakikana milioni 710, lakini Simba wao hawajaweza kufika katika viwango hivyo baada ya klabu ya Azam kuweza kumsajili Faisal almaarufu kwa jina la Fei Toto. Wao wamehamishia nguvu tena kuweza kutafuta saini ya Luis Miquissone, ambapo wao moja kwa moja wameweza kupeleka kitita cha milioni 710, ambapo hapo wao wameweza kutaka saini ya Luis Miquissone, ambapo mazungumzo yanasema ya kwamba tayari yameweza kukamilika kwa 50% Miquissone kuweza kurejea katika ligi kuu nchini Tanzania, kwa sababu Al Ahly wanataka kumuuza na Azam ameweza kupeleka kiasi hicho cha fedha. Kwa hivyo kuna asilimia kubwa kweli kweli Luis Miquissone almaarufu hapa Bongo anamuita Konde Boy kuweza kurejea katika Tanzania na kukipiga katika klabu ya Azam. Hii inaweza ikawa ni taarifa mbaya kweli kweli kwa mashabiki wengi wa klabu ya Simba, wakiamini kabisa alikuwa aje katika klabu ya Simba, lakini mambo yamekuwa ni tofauti na Azam ameweza kupania kweli kweli. Wakati huu anaimarisha timu ili aende katika michuano ya kimataifa, hivyo anatafuta wachezaji wenye uzoefu, wachezaji wenye ubora. Hakika ukiwa kama mdau wa soka, lakini pia mshabiki wa klabu ya Simba, wanaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Je, Miquissone akienda katika klabu ya Azam atakuwa amepanda daraja au ameshuka? Lakini pia ujio wa Miquissone nchini Tanzania, wewe unauzungumziaje? Andika hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.